Naam, tunaanzia wapi? Pale pale tulipoishia. Kuna wakati umekaa zako tu hauna habari, unatafakari hili na lile, halafu anakuja mtu anakuchangamkia, mtu ambaye wakati mwingine haumfahamu, anakuambia kwamba aisee, nina ofa nzuri sana ambayo inaweza ikabadilisha maisha yako, na ofa hii ni kwamba inahitaji ulete watu wawili, na hawa watu wawili wataleta watu wawili, hawa watu wawili wakileta watu wawili, kushoto kulia, kushoto kulia, una milioni 14 kwa mwezi. Ofa nzuri sio nzuri? Naamini huenda ushakutana na watu wa namna hii au watu wa vitu kama hivyo, wanakupa offers ambazo ni nzuri kweli kweli, mahali ambapo ukiwekeza kiasi kidogo cha pesa ritani ni kubwa mno, ama mafao ambayo utayapokea kutokana na huo uwekezaji yanakuwa ni makubwa mno. Na hili sio swala jipya, ni swala ambalo limekuwepo kwa muda mrefu sana katika ulimwengu wetu, lakini jina la kitaalam watu wanaliita Ponzi scheme. Sina uhakika kama ni jina la kitaalam, lakini ni jina lililozoeleka, watu wanaviita hivi vitu Ponzi schemes. Lakini Ponzi inatokana na jina la bwana mmoja alikuwa anaitwa Charles Ponzi, Muitaliano huyu. Ningependa tukapate kuzijua habari za Charles Ponzi na kwa nini jina lake lilifananishwa na haya masuala ya utapeli tapeli. Karibu sana tukajifunze habari za bwana Charles Ponzi. Sasa Charles Ponzi alizaliwa nchini Italia miaka 1882 hivi, na hakuzaliwa katika familia ambayo ina ukwasi mwingi. Familia yake ilikuwa ni ya kawaida sana, lakini wakati anafika chuo, bwana Charles Ponzi alikutana na marafiki, kwa lugha ya kisasa huwa mnawaita rich kids. Kwa hiyo ni kwamba akiangalia familia ambayo anatoka sio familia ya kitajiri, lakini marafiki ambao anazunguka nao ni hawa rich kids, watoto ambao wametoka katika familia za kishua. Kwa hiyo kilichomkuta bwana Ponzi ni kwamba alitaka maisha yake yalingane na rich kids, wakati kipato chake akilingani na rich kids. Kwa hiyo katika muda wake wote wa chuo bwana Ponzi alikuta kwamba akitumia kiasi kikubwa mno cha pesa kuliko kupata ile elimu ambayo alitakiwa aipate katika maisha yake ya chuo. Kwa hiyo mwisho wa siku bwana Ponzi alimaliza chuo akiwa hana degree ambayo aliifuata, lakini pia akiwa hana hela vibaya mno. Karudi nyumbani. Nyumbani wanamuona bwana Ponzi tu yupo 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 yupo, wakamwambia kwamba aisee, kuna watu ambao tunaona hivi siku za karibuni wa vijana wa Kiitaliano wamekuwa wakienda huko Amerikani, wamekuwa wakienda Marekani na wanarudi wametoboa kweli kweli. Unaonaje kama na wewe kijana wetu Ponzi ukienda huko Marekani ukajaribu kujaribu bahati yako, huenda huwezi kujua, unaweza ukarudi pia na wewe kama vijana ukiwa umetoboa. Si shida. Kwa hiyo bwana Ponzi akachukua meli, hiyo ilikuwa ni mwaka 1903, akachukua meli pap, huyo anaelekea Marekani na mfukoni alikuwa na dola 200 za Kimarekani kwa wakati huo, ndicho kiasi ambacho alikuwa anaenda nacho Marekani. Lakini picha linaanza katika meli, kulikuwa kuna wacheza kamari. Kwa hiyo kulikuwa kuna watu ambapo unaweka dau, wanaweka zile karata, wanafanya mambo mambo, mnacheza kamari na kadhalika. Bwana Ponzi akasema, safari ya kwanza kutafuta utajiri inaanzia humu humu kwenye meli. Kwa hiyo akaanza kucheza kamari, akaanza kucheza kamari akitaraji walau wataongeza kale ka dola 200 ambako alikuwa nako apate chochote kitu ambacho anaweza akaanzia vizuri maisha nchini Marekani. Lakini amini usiamini, hadi safari yake inaisha, mfukoni alikuwa na dola 2.5 tu. Kutoka kwenye dola 200, hizo dola takriban 197 hivi na nusu zote akazimalizia kwenye kamari. Kwa hiyo bwana Ponzi anaingia Boston nchini Marekani akiwa na dola 2.5 tu za kuanzia maisha. Picha linaanza namna hiyo, lakini anapoingia Marekani hujue kabisa sio kwamba ameenda ni mtu anajua wapi pa kufikia na kadhalika na kadhalika. Hapana, kwa ameenda tu kama hasla, kama mahasla wengine, akienda kuhangaika kazi yoyote ile ambayo ataipata ndio ambayo ataifanya, na kwa kuwa hata shule yenyewe hakumaliza, kwa hiyo ikawa ni kazi tu ambazo atakutana nazo ndizo ambazo atazifanya. Kwa hiyo kaingia mjini, ikambidi aanze kwanza kujifunza Kiingereza, na kwa kuwa kichwani hakuwa mzito sana, alikuwa ni mwepesi, kwa akajifunza lugha upesi, na alikuwa vizuri sana na namba, akapata kazi fulani katika wanahitaji ni restaurant, migahawa, kwenye mgahawa fulani akapata kazi pap pap, akawa promoted kipindi fulani, akawa waiter, wale ambao wanawahudumia watu wanapokuja kwenye migahawa. Lakini tabia zake kidogo zilikuwa hazisomeki bwana Ponzi. Wanasema kwamba kuna wakati alikuwa anawaibia wateja, ina maana kama change labda imebaki jero, anakupa change 400. Kwa hiyo taarifa hizi zilipofika kwa mabosi wake na kugundua kwamba ana tabia kawiziwizi, wakasema kijana, hebu tafuta njia, tafuta pa kutokea, kulikoingilia ndio utatokea. Kwa hiyo bwana Ponzi alifukuzwa kazi ile ambayo alikuwa anafanya kama waiter wa mgahawa katika nchi ya Marekani alipokuwa amefika. Kwa hiyo baada ya kutimuliwa katika kile kibarua, bwana Ponzi akajaribu kufikiria Marekani huenda pamenikataa kwa wakati huu. Kwa akajaribu kuangalia mahali ambapo papo karibu na Marekani na akaiona nchi ya Canada, jiji moja linaitwa Montreal. Kwa akasema isiwe tabu, pap, Akatoka nchini Marekani akaingia nchi ya Canada katika huo mji wa Montreal, na akakutana na Mwitaliano mmoja mwenzake anaitwa Bwana Zarossi, ambaye Zarossi kidogo naye alikuwa ni mtu mwenye walakini, alikuwa na kanamna fulani hivi kautapeli tapeli, lakini alikuwa amefungua kijibenki fulani, na akasema, "Aisee, Mwitaliano mwenzangu upo Bwana Charles Ponzi, hebu njoo nikupe kazi hapa ufanye kazi kama bank manager." Na namna ambavyo hiyo benki ya Bwana Zarossi ilikuwa inafanya kazi ni kwamba walikuwa wanaahidi watu kwamba watawapa riba kubwa sana. Kwa hiyo ina maana kwamba kama ukikuta riba ya mabenki ya kawaida, labda ukiwekeza pesa zako wanakupa riba ya 3%, interest ya 3% kwenye zile wanaziita fixed deposit account, yeye anakupa 6%. Kwa hiyo mara nyingi sana mtu akiona kwamba riba ni kubwa, ina maana nitapokea kiasi kikubwa sana kutoka kwenye hii benki, basi mtu anashawishika kuweka pesa zake kwenye hiyo benki. Kwa hiyo Bwana Ponzi akaingia, na alipoingia akakuta kwamba kuna walakini katika namna ambavyo hii benki ilikuwa inaendeshwa, lakini kuna kitu alikuwa anajifunza. Na baada ya muda kama alivyokuwa ameona ule walakini, benki ilikuwa katika hali mbaya ya kifedha, na yule Bwana Zarossi aliyekuwa amemkaribisha ikambidi papa achukue pesa akakimbia. Kwa hiyo akakimbia na pesa za watu, kawaachia wengine msala na hali mbaya. Lakini Bwana Ponzi aliendelea kubakia pale, maisha yakawa hayasomeki hivi na vile. Kwa hiyo siku moja alikuwa ameenda kwa mojawapo ya wateja wa zamani wa ile benki ambayo alikuwa akiitumikia, kuangalia kulia na kushoto, hakuna mtu. Kwa hiyo alichokifanya, kulikuwa kuna checkbook iko mbele yake, akaichukua ile checkbook akajiandikia kiasi fulani cha fedha, alafu akaigilizia, akafoji saini ya mkurugenzi wa ile kampuni papa, akachana ile cheki, akaenda benki akatoa pesa. Kwa kutoa pesa akaanza kuzitumia, maisha yakawa mazuri kipindi hiko, lakini akaunti ambapo pesa zilitolewa akagundua kwamba kuna wizi ambao umefanyika, na nani kaufanya? Ni Bwana Ponzi. Kamata kijana, wakatia ndani. Bwana Ponzi kweli akakiri, aisee, mimi kweli nilichukua nini hizo pesa. Kwa hiyo akampa sentence fulani hivi kwenda kutumikia kifungo jela, akapigwa kama miaka 3 hivi jela. Lakini alipokuwa jela hakutaka kuwajulisha nyumbani kwamba nimefungwa. Wakati akiwaandikia barua nyumbani kule Italia, akamwambia, aisee, nimepata kazi fulani, kazi maalum kama msaidizi maalumu wa warden wa jela. Kwa akasema kwamba mimi ni msaidizi warden, kwa Kiswahili anaitwaje? Sina hakika sana, lakini akamwambia kwamba okay, nimepata kazi kama assistant, msaidizi maalum wa afisa wa jela. Ndo akamdanganya mama yake pamoja na baba yake waliokuwa Italia kwa namna hiyo, lakini akakitumikia kifungo chake hadi mwisho akamaliza, akasema hapa Canada hapasomeki, wacha nirudi Boston kule Marekani nione kama karata naweza nikazicheza vizuri. Kwa hiyo papa Bwana Ponzi akarudi tena nchini Marekani, na maisha hayakuwa mepesi nchini Marekani. Ni kwamba aliporudi aliendelea kujaribu kupambana kuona namna gani ambavyo anaweza akatoboa, kama ambavyo alikuwa amekusudia tangu mwanzo alipokuwa anatoka nchini Italia. Kwa hiyo akajaribu kazi hii, akajaribu kazi hii, akajaribu kazi nyingine. Sasa kwenye mojawapo ya kazi ambazo alikuwa amepata Bwana Ponzi alipokea barua ambayo ilikuwa inatoka nadhani Ulaya, akakuta kuna coupon fulani ambayo ilikuwepo kwenye hiyo barua, na utaratibu ulikuwa ni kwamba kwa kuwa kuna barua ambazo zilikuwa zikitumwa nje, zinatumwa katika mataifa ambayo labda wanakuwa ni mataifa masikini, kwa hiyo unakuta kwamba watu hawana uwezo hata wa kununua stamp kwa ajili ya kuziandika barua ambazo zitarudi kama zile reply. Kwa hiyo utaratibu ambao ulikuwa umefanyika kipindi hiko ni utaratibu wa kimataifa. Maposta alivyokuwa amefanya ni kwamba huyu mtu ambaye anakuwa anatuma barua ana uwezo wa kuweka hiyo coupon kiasi kwamba mtu ambaye atapokea barua hana haja tena ya kutaka kununua stamp mpya, atatumia tu ile coupon kwa ajili ya kupata stamp, alafu atatuma ile reply letter. Kwa hiyo Bwana Ponzi akaangalia hii akasema, kutokana na tofauti za fedha katika hizi nchi ambapo barua zinatumwa, hakuna uwezekano kwamba nikawa ninazinunua hizi coupon kutoka katika mataifa ambapo zinauzwa kwa bei ndogo, nikaja huku Marekani nikazibadilisha kwa bei ya Kimarekani nikapata faida. Akafanya mahesabu yake hapo akasema, kuna faida hapa ninaipata. Na huo ni utaratibu wa kawaida wa kibiashara, wataalamu wanaita arbitrage, ambapo unaweza kununua kitu kwa bei ya chini alafu ukauza kwa bei ya juu. Kwa hiyo nafikiria kwamba sawa, nitanunua hizi coupon kwa bei ya chini, nitakuja Marekani nitaziuza kwa bei ya juu. Hiyo ndio ilikuwa fikra yake, na kimsingi ilikuwa ina make sense kwa namna moja ama nyingine, lakini kuna vitu ambavyo hakuviangalia katika uhalisia wa utekelezaji wa hilo swala, maana wapi angepata hizo coupon nyingi sana kwa ajili ya kumletea faida ambayo alikuwa anaitaka. Na kwa hiyo hakulilazia damu, akaenda kulitangaza kwa watu. Alienda benki kwanza kujaribu kutafuta pesa ambazo anaweza akazitumia kwa ajili ya kufanya hiyo biashara, lakini wale bankers walipoangalia wakasema, wewe Bwana Ponzi, hichi kitu ambacho nakizungumza hapa haki make sense. Kwa hiyo wakamkatalia, hawakumpa mkopo ambao alitaka kwa ajili ya kuanzisha biashara. Bwana Ponzi akasema sawa, Wakikukatalia unajaribu kwingine. Kwa hiyo akajaribu tena kwenda kwa watu, sasa sio mabenki, akaenda kwa watu akawaambia idea yake kwamba okay, mimi na wazo hili la kibiashara, lakini zaidi tu ya mimi kuwa na wazo hili la kibiashara, yeyote yule ambaye atakuwa ananipa mimi pesa kwa ajili ya kulifanikisha hili wazo, ndani ya siku 45 nitampatia riba ya 50% ya kile alichoweka, na ndani ya siku 90 nitampatia riba ya 100% ya kile ambacho amekiweka. Kama unafahamu utaratibu wa mabenki katika siku hizo na hata sasa hivi, unaweza ukaweka kiasi cha pesa kwa mwaka mzima unapata riba ya 3%, 4, 5. Lakini Bwana Ponzi akawa anawaambia watu wake kwamba ndani ya siku 45, mwezi na nusu, ninakupa riba ya 50% na ndani ya siku 90 ninakupa riba ya 100%. Ina maana kile kiasi ambacho umekiweka unapata kingine tena, kwa hivyo inakuwa mara mbili na double kile kiasi ambacho umekiweka. Watu wakasema hapana bwana, wewe Ponzi unatania, hiki kitu haki make sense. Lakini kuna wachache ambao waliweza kuwa convince wakakubali, wakasema sawa bwana Ponzi, sisi tutakupa nini, pesa zetu. Kwa hiyo pap, wakampatia pesa watu kama 18 wa mwanzo, walimpa dola 1,800. Na kwa kuwa alikuwa na pesa kipindi hiko, akawa anawalipa wale watu wa kwanza vizuri kwelikweli. Akawa anasema kwamba okay, ulinipatia ndani ya siku 45, ninakurudishia pesa zako. Kwa hiyo anapomrudishia mtu pesa, akaona kwamba kweli huyu mtu karudisha pesa yangu, basi iwekeze tena ili izalishe kwa siku 45 zinazokuja, faida izidi kuwa nini, izidi kuwa kubwa. Kwa hiyo hata wale watu ambao mwanzoni walikuwa wamehofia, wakasema kwamba wewe bwana Ponzi, hiyo idea yako haina maana, akasema ah, kweli bwana, mbona kuna watu wanawalipa. Kwa watu zaidi wakaanza kuongeza hela wanaleta. Kwa hiyo akafungua na kampuni kwa ajili ya kufanya hilo tukio, kwa ajili ya kufanya hiyo kazi, akaajiri na watu kwa ajili ya kusimamia, kuhakikisha kwamba wanazipokea hizo hela kutoka kwa watu. Alifikia hatua ambapo ndani ya siku moja dola takriban 5,000 watu walikuwa wanazileta kwake, na ni miaka 1900 huko, dola 5,000 kwa siku, zikapanda dola 10,000 kwa siku, zikapanda. Kuna wakati alikuwa anapokea hadi dola 250,000 kwa siku kama deposits ambazo watu walikuwa wanamletea. Kwa hiyo ambacho alikuwa anajaribu kukifanya ni kwamba sawa, kuna watu ambao wameleta hela mwanzoni, kwa hiyo ina maana kwenye mfuko nina hela nyingi, na hawa wapya ambao wanaleta ninaendelea kuzipokea. Kwa hiyo kwa kuwa kuna watu ambao walileta juzi, walileta jana, walileta mwezi uliopita, mfuko ulikuwa na pesa nyingi, na alichokuwa anakifanya ni kwamba ikifika ile tarehe ambayo tunaita maturity date, pesa zako unakuta kabisa nini zipo. Kwa hiyo kama mzigo upo, watu wakasema aisee, huyu bwana hadanganyi, huyu bwana ni real, huyu bwana ni the real deal, bwana anatutajirisha. Watu wakazidi kumwaga mihela, sio watumishi wa serikali, sio maaskari, sio mana, yani watu wakazidi kumwaga hela katika hii kampuni ya bwana Ponzi, na waliamini hivyo, na bwana Ponzi kweli alikuwa analipa, ukitaka hela zako analipa. Lakini kitu ambacho kilitokea ni kwamba watu walipokuwa wanaona kwamba hela zinarudi, kuna katamaa fulani ambapo watu tunakuwa nako watu ni kwamba ukipata unatamani upate zaidi. Kwa anasema sawa, bwana Ponzi umenirudishia hii hela yangu, lakini naomba niiwekeze tena ili izalishe tena. Kwa hiyo siku zote bwana Ponzi akaunti zake zilikuwa zina pesa za kutosha kwa ajili ya kuwalipa hawa watu, na maisha yake yalibadilika kabisa. Bwana Ponzi akajitafutia kasri, nyumba moja kubwa sana, alikuwa anaendesha gari, yani ni miaka ambapo ndo magari yalikuwa yanaanza, lakini gari ambayo alikuwa anaendesha lilikuwa top class, gari makini sana katika wakati huo. Unaambiwa kwamba hata swimming pool yake ilikuwa ni swimming pool yenye hita, kitu ambacho wakati huo ilikuwa ni nadra mno kukifanya. Kwa hiyo akawa ametoka, wanasema from zero to hero, alikuwa na pesa chafu, lakini kumbuka sio pesa zake, ni pesa za watu ambao wamewekeza kwake kwa ajili ya ile biashara ambayo alisema anaifanya kwa ajili ya kununua mastampu, makupon, manini na kuyauza kwa bei ya juu, lakini hakuifanya ile biashara, na kimsingi ile biashara isingeweza kufanyika, maana kwa hizo ritani ambazo alikuwa anawaahidi watu, mfumo wa mabenki wakati huo ulikuwa unaonyesha kwamba stamp ambazo zilikuwa in circulation kwa muda huu ambazo zilikuwa zinazunguka zilikuwa ni kama stamp 27,000 tu, lakini ili kupata hizo faida ambazo anazizungumzia alihitaji stamp zaidi ya 160,000, na unazitoa wapi kama hazipo kwenye mfumo wa posta wakati huo? Lakini si hilo tu, ni kwamba kiasi cha wafanyakazi ambao angewahitaji kwa ajili ya kufanya manunuzi na mauzo hizo stamp kilikuwa ni kikubwa mno, kiasi kwamba sawa, unakuta kwamba ukiangalia kwenye mahesabu unaona faida, lakini yale matumizi tu ya kustahimili huu mradi ambao unao yalikuwa ni makubwa mno. Kwa kuna watu wakaanza kuangalia, minong'ono ikaanza kuzuka huku na kule, wakasema hapa kuna kitu hakipo sawa. Kwa kuna waandishi ambao walikuwa wanaandika kwenye magazeti, kwenye nini, aisee, huyu bwana Ponzi tunamhofia, huyu bwana Ponzi tunamhofia. Kuna wakati watu waliposoma wakasanuka, wakasema aisee, kweli huyu bwana Ponzi huenda anatuibia. Kwa hiyo wakakimbizana, bwana Ponzi tupe hela zetu. Tulieni.
Akawapa watu hela zao waliofika pale mwanzo. Kwa baada ya kuwapa watu hela zao, si hamniamini, basi chukueni hela zenu. Watu wengine walipoona kwamba watu wanapewa hela zao wakasema, ah, hawa watu wanaleta utani, mtu mwenyewe mbona hela anatoa, kama angekuwa hana hawa watu asingewapa. Hebu endelea kukaa na hela zetu bwana, tutakuja zikishazaa mara mbili. Kwa hiyo bwana Ponzi ndo aliokoka hivyo mara ya kwanza, lakini watu walizidi kumchokonoa, walizidi kumchokonoa, walizidi kumchokonoa, na mamlaka za serikali zikaanza kusema hapa kuna kitu hakipo sawa. Hebu bwana Ponzi, tupe vitabu vyako vya mahesabu ili tuvikague, tuone namna gani ambavyo unatengeneza hiyo faida, tuone una mali kiasi gani, tuone tu afya ya biashara yako. Lakini kimsingi bwana Ponzi hakuwa hata na hivyo vitabu. Kitu ambacho alikuwa nacho ni zile tu noti za risiti za kupokea pesa kutoka kwa wateja na majina yao na kadhalika, lakini hakuwa na vitabu vyovyote. Kwa hiyo akawapa karushwa fulani watu wa serikali, karushwa kama neno, maana inasemekana alikuwa ni mojawapo ya watu ambao walikuwa wanaweza kuongea na ukamwamini kiwepesi sana. Akamwambia, sasa ni watu wa serikali, ninaomba ili niwaruhusu muendelee kufanya ukaguzi, tutaacha kupokea pesa za watu, lakini wale ambao wanafanyiwa malipo tutaendelea kuwafanyia ili mfanye ukaguzi wenu vizuri. Kwa akasema kwamba huyu mtu anaacha kupokea pesa za watu, basi atakuwa ni mtu poa sana. Kwa hiyo wakatulia kipindi hiko, lakini bado chokochoko likazidi kupanda, likapanda, likapanda, watu wakasema hapana, hii haina financial sense. It does not make financial sense. Kuna thamani gani ambayo bwana Ponzi anaiongeza? Kuna biashara gani ambayo bwana Ponzi anayoifanya inayompa faida ambayo inamwezesha kulipa watu riba ya asilimia 50 mpaka 100 ndani ya siku 45 mpaka 90? Hakuna biashara ambayo inafanya hivyo, maana benki ya kawaida ingekupa tu riba ya asilimia 5 kwa mwaka mzima, lakini huyu mtu akupa riba ya asilimia 50 mpaka 100 ndani ya siku 90 tu. Wakasema hapana. Na kweli uchunguzi ulipoanza kufanyika, watu wakagundua kwamba kweli bwana, hakuna kitu kama hicho. Ni kwamba bwana Ponzi anachokifanya ni kwamba anazitumia zile pesa ambazo amepokea kuwalipa watu hizo hizo. Kwa hiyo ni kwamba ni pesa zenu tu zinazungushwa kama kwenye upatu au hivi nini vikoba, lakini hakuna thamani yoyote ambayo inapatikana hapo. Kwa hiyo watu wakapaniki, jamani, tunataka hela zetu. Kwa hiyo wakaja watu wa kwanza wakachapwa mkwanja wao, lakini baada ya muda fulani ikabidi wazifunge akaunti zake, maana waligundua kwamba hana uwezo wa kuwalipa watu wote. Na kimsingi kitu ambacho kilikuwa kinatokea ni kwamba alikuwa anazidi kujichimba katika madeni, maana hakuna pesa yoyote ile ambayo imeongezwa. Ni kwamba watu wamekusanya pesa yao katika bakuli, alafu umeanza kutoa hiyo pesa unawapa watu pamoja na faida ambayo faida hakuna faida ambayo umeitengeneza. Kwa hiyo wewe mwenyewe bwana Ponzi unajikuta kwamba unazidi kuingia katika shimo kubwa la madeni. Inasemekana hadi wakati mfuko wake ukifungwa alikuwa amekusanya zaidi ya dola milioni 20 za Kimarekani kwa miaka 1900, ambazo leo anakuambia inaweza ikaja zaidi ya dola 200,000, milioni 230, zaidi ya dola milioni 200. Can you imagine? Na huyu bwana Ponzi alikuwa anazichukua tu kutoka kwa watu, anakaa nazo hela zenu zinazungushwa, anawapa nyingine, anakula hivyo hivyo, lakini watu walimwamini. Kwa hiyo walipogundua kwamba mchezo hauko sawa, serikali ikaingilia kati, wakaifunga kampuni yake, wakamkamata, peleka mahakamani. Alifunguliwa mashtaka nadhani zaidi ya 80. Kwa hiyo akashtakiwa, akapata kakesi fulani ka kwanza, nadhani alipigwa miaka kama 2 jela, lakini baada ya kutoka jela pia wakakamata, akapigwa miaka mingine 9, maana ilikuwa ni kesi baada ya kesi. Watu walikuwa wana hasira, umechukua pesa zetu, wengine ni hela ambazo walikuwa wanatoa, wameuza nyumba zao, wengine ni hela ambazo wanaita retirement savings. Mtu kafanya kazi kapokea kile kiinua mgongo, alafu anakuja kuwekeza humu ndani, alafu wewe bwana Ponzi unatuambia kwamba leo hichi kiasi hatuwezi kukipata. Kwa hiyo kuna watu ambao walikuwa wana hasira, lakini bado kuna watu ambao walikuwa wanaamini kabisa kwamba siku moja watapata hiyo return yao. Walikuwa wanamuona kama bwana Ponzi ni mtu mkweli, kwa hiyo wakawa na tumaini, maana waliona watu wakipokea. Hata alipokuwa jela wakawa wanamtumia pesa ili aje azizidishe na wapate zaidi, lakini tangu biashara yake ilipofungwa hakuna namna aliweza kutoboa, na hadi alipomaliza hukumu yake jela alirudi Marekani, akaona kwamba hapana, hapa maisha siyawezi, nishaharibu jina langu, siwezi kutoboa. Kwa hiyo akajaribu kurudi kwao Italia, akajaribu pia kuanzisha kibiashara biashara fulani hivi cha kitapeli tapeli, japo mambo hayakumwendea vizuri, maana aliona kabisa watu bado anaweza akatapeliwa vizuri. Wanasema ignorance is still there to be exploited, ujinga bado uko mwingi kwa ajili ya kuexploit, kuchukua pesa za nini, za watu. Kwa hiyo maisha yake yalimwendea hivyo. Kuna wakati fulani serikali yake ilimwamini ikampeleka nchini Brazil nadhani kufanya kazi fulani, lakini baadaye mambo yakaenda ndivyo sivyo, akajikuta kwamba bwana Ponzi si lolote si chochote, hana kitu kutoka katika ile nafasi yake ya utukufu ambayo alikuwa anapokea mihela ya watu, akaishi katika maisha ya utajiri na ufahari hadi mahali ambapo alikuwa hana kitu chochote, na inasemekana alibakiza tu rafiki mmoja wakati huko huko nchini Brazil. Kwa hivyo huyo ndio bwana Charles Ponzi, na alifariki nadhani miaka ya 1946, sikumbuki vizuri, lakini Huo ndio ulikuwa mwisho wake, na kimsingi wale ambao walikuwa wanatarajia bado kupokea pesa zao huenda hadi leo bado wanasubiria kuzipokea, lakini hawakuzipokea. Na ndio hiyo hiyo nature ya utapeli ambayo tunaambiwa siku zote kwamba yule anayetaka kutapeli atakuletea kitu ambacho kina harufu nzuri ili kikuvute, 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 na kikisha kuvuta utatarajia kwamba utachomoa kutoka kwenye hicho kitu, lakini wewe ndio umechomolewa. Kwa unapoona kwamba something is too good to be true, ikupe walakini, uulize maswali mara mbili. Na unapoona kabisa mtu anakupa business idea, anakwambia kwamba aisee, ndugu yangu, hapa ukiwekeza utapata hela nyingi, kama hai make financial sense, wachana nayo. Sawa, unaweza ukajutia kwamba kwa nini sikuwekeza katika ile. Sawa, lakini uwezekano wewe kujutia kwa nini niliweka pesa zangu nikapigwa ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo kuwa makini zaidi sana. Nikushukuru, asante na uwe na wakati mwema.